Vipi mtazamaji wangu wa channel? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Upo na mimi Miss Kidizei na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inayohusiana na mwanadada ama mfanyakazi mpya sasa hivi wa nembo ya WCB, na mwanadada huyo bwana anajulikana kwa jina la Diva the Bawse. Mwanadada huyo bwana kwa sasa hivi ameonekana yupo katika lebo ya WCB, ni mfanyakazi wa lebo ya WCB. Lakini pia licha ya kuwa mfanyakazi, kuna watu wengi sana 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 ambao hawakuamini. Ndio maana kuna msemo ambao sasa hivi unazidi kuvuma vuma kwamba watajuaje, walijuaje kama mwanadada Diva the Bawse atakuwa katika lebo ya WCB? Hayo ndo mambo ambayo watu wengi pia wanajiuliza kwa sasa hivi, kwa nini mwanadada Diva sasa hivi anaonekana ni mfanyakazi wa lebo ya WCB, na wakati wawili hao pamoja na bosi wake, nikimaanisha walikuwa hawaelewani. Why? Kwa nini? Na ndio maana Diamond akaja na msemo wake wa kusema watajuaje. Basi licha ya hivyo, mwanadada huyo bwana, watu wengi kutokana na kutomkubali, kuna baadhi ya timu mbalimbali waliweza kuongea mambo mengi mengi, lakini mimi kama mimi nimeona katika timu ya Zari the Boss Lady kuna mwanadada ambaye ameweza kuandika mambo mengi sana katika Insta yake, na mwanadada huyo anajulikana kwa jina la Zalina Nation. Aliangusha vicheko kisha akaandika ya kwamba please don't tag her, yaani jana alivaa kama anaenda kwenye baby shower. Hayo ndo maneno ambayo aliandika mwanadada Zalina Nation ya kwamba akimfumbia mwanadada Diva the Bawse, kwa sababu siku ile ya tukio mwanadada Zalina, sorry, mwanadada nani huyu alivaa kama vile anaenda kwenye baby shower. Ndo maneno ambayo ameandika mwanadada Zalina Nation ya kwamba mwanadada Diva the Bawse alivaa kama anakwenda kwenye baby shower, hali ya kuwa hakupendeza kwa vile alivyokuwa amevaa na jinsi alivyokuwa anajisifia. Tunajua mwanadada Diva ni mwanadada ambaye ana sifa, anapenda kujisifia, anajiona yeye ni mzuri hivi na hivi, na vitu hivyo bwana vinamfanya watu wengi wanamchukia kutokana na vile ambavyo anajiona yeye yupo perfect sana. Na mwisho wa siku watu kama hivi walizidi kumkosoa ya kwamba yeye kama yeye alijisifia amependeza, lakini mwanadada Zalina Nation alimuona kama vile anakwenda kwenye baby shower kwa sababu hakupendeza. Wewe una maoni gani kutokana na maneno ambayo yanaendelea huko ya kwamba mwanadada Zalina hakukubaliana kabisa na vitu ambavyo alivivaa mwanadada Diva the Bawse, kwa sababu mwanadada Diva the Bawse yeye kama yeye alijiona amependeza, lakini kuna watu ambao wamemkosoa kama huyu mwanadada Zalina Nation ya kwamba hajapendeza, lakini pia licha ya kutopendeza alionekana kama ni mtu ambaye anakwenda kwenye baby shower. Dondosha comment yako, lakini pia usisahau ku turn on notification yako. Lakini pia mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Upo na mimi Miss Kidizei na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inayohusiana na mwanadada ama mfanyakazi mpya sasa hivi wa nembo ya WCB, na mwanadada huyo bwana anajulikana kwa jina la Diva the Bawse. Mwanadada huyo bwana kwa sasa hivi ameonekana yupo katika lebo ya WCB, ni mfanyakazi wa lebo ya WCB. Lakini pia licha ya kuwa mfanyakazi, kuna watu wengi sana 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 ambao hawakuamini. Ndio maana kuna msemo ambao sasa hivi unazidi kuvuma vuma kwamba watajuaje, walijuaje kama mwanadada Diva the Bawse atakuwa katika lebo ya WCB? Hayo ndo mambo ambayo watu wengi pia wanajiuliza kwa sasa hivi, kwa nini mwanadada Diva sasa hivi anaonekana ni mfanyakazi wa lebo ya WCB, na wakati wawili hao pamoja na bosi wake, nikimaanisha walikuwa hawaelewani. Why?
Kwa nini? Na ndio maana Diamond akaja na msemo wake wa kusema watajuaje. Basi licha ya hivyo, mwanadada huyo bwana, watu wengi kutokana na kutomkubali, kuna baadhi ya timu mbalimbali waliweza kuongea mambo mengi mengi, lakini mimi kama mimi nimeona katika timu ya Zari the Boss Lady kuna mwanadada ambaye ameweza kuandika mambo mengi sana katika Insta yake, na mwanadada huyo anajulikana kwa jina la Zarina Nation. Aliangusha vicheko kisha akaandika ya kwamba please don't tag her. Yaani jana alivaa kama anaenda kwenye baby shower. Hayo ndo maneno ambayo aliandika mwanadada Zarina Nation ya kwamba akimfumbia mwanadada Diva the Bawse, kwa sababu siku ile ya tukio mwanadada Zarina, sorry, mwanadada nani huyu alivaa kama vile anaenda kwenye baby shower. Ndo maneno ambayo ameandika mwanadada Zarina Nation ya kwamba mwanadada Diva the Bawse alivaa kama anakwenda kwenye baby shower, hali ya kuwa hakupendeza kwa vile alivyokuwa amevaa na jinsi alivyokuwa anajisifia. Tunajua mwanadada Diva ni mwanadada ambaye ana sifa, anapenda kujisifia, anajiona yeye ni mzuri hivi na hivi, na vitu hivi bwana vinamfanya watu wengi wanamchukia kutokana na vile ambavyo anajiona yeye yupo perfect sana. Na mwisho wa siku watu kama hivi walizidi kumkosoa ya kwamba yeye kama yeye alijisifia amependeza, lakini mwanadada Zarina Nation alimuona kama vile anakwenda kwenye baby shower kwa sababu hakupendeza. Wewe una maoni gani kutokana na maneno ambayo yanaendelea huko ya kwamba mwanadada Zarina hakukubaliana kabisa na vitu ambavyo alivivaa mwanadada Diva the Bawse, kwa sababu mwanadada Diva the Bawse yeye kama yeye alijiona amependeza, lakini kuna watu ambao wamemkosoa kama huyu mwanadada Zarina Nation ya kwamba hajapendeza, lakini pia licha ya kutopendeza alionekana kama ni mtu ambaye anakwenda kwenye baby shower. Dondosha comment yako, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, lakini pia usisahau. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Upo na mimi Miss Designer, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inayohusiana na mwanadada ama mfanyakazi mpya sasa hivi wa nembo ya WCB, na mwanadada huyo bwana anajulikana kwa jina la Diva the Bawse. Mwanadada huyo bwana kwa sasa hivi ameonekana yupo katika lebo ya WCB, ni mfanyakazi wa lebo ya WCB, lakini pia licha ya kuwa mfanyakazi, kuna watu wengi sana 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 ambao hawakuamini. Ndio maana kuna msemo ambao sasa hivi unazidi kuvuma vuma ya kwamba watajuaje, walijuaje kama mwanadada Diva the Bawse atakuwa katika lebo ya WCB? Hayo ndio mambo ambayo watu wengi pia wanajiuliza kwa sasa hivi, kwa nini mwanadada Diva sasa hivi anaonekana ni mfanyakazi wa lebo ya WCB, na wakati wawili hao pamoja na bosi wake, nikimaanisha walikuwa hawaelewani. Why? Kwa nini? Na ndio maana Diamond akaja na msemo wake wa kusema watajuaje. Basi licha ya hivyo, mwanadada huyo bwana, watu wengi kutokana na kutomkubali, kuna baadhi ya timu mbalimbali waliweza kuongea mambo mengi mengi, lakini mimi kama mimi nimeona katika timu ya Zari the Boss Lady kuna mwanadada ambaye ameweza kuandika mambo mengi sana katika Insta yake, na mwanadada huyu anajulikana kwa jina la Zarina Nation. Aliangusha vicheko kisha akaandika ya kwamba please don't tag her. Yaani jana alivaa kama anaenda kwenye baby shower. Hayo ndo maneno ambayo aliandika mwanadada Zarina Nation ya kwamba akimfumbia mwanadada Diva the Bawse, kwa sababu siku ile ya tukio mwanadada Zarina, sorry, mwanadada nani huyu alivaa kama vile anaenda kwenye baby shower. Ndo maneno ambayo ameandika mwanadada Zarina Nation ya kwamba mwanadada Diva the Bawse alivaa kama anakwenda kwenye baby shower, hali ya kuwa hakupendeza kwa vile alivyokuwa amevaa na jinsi alivyokuwa anajisifia. Tunajua mwanadada Diva ni mwanadada ambaye ana sifa, anapenda kujisifia, anajiona yeye ni mzuri hivi na hivi, na vitu hivi bwana vinamfanya watu wengi wanamchukia kutokana na vile ambavyo anajiona yeye yupo perfect sana. Na mwisho wa siku watu kama hivi walizidi kumkosoa ya kwamba yeye kama yeye alijisifia amependeza, lakini mwanadada Zarina Nation alimuona kama vile anakwenda kwenye baby shower kwa sababu hakupendeza. Unaona maoni gani kutokana na maneno ambayo yanaendelea huko ya kwamba mwanadada Zarina hakukubaliana kabisa na vitu ambavyo alivivaa mwanadada Diva the Bawse, kwa sababu mwanadada Diva the Bawse yeye kama yeye alijiona amependeza, lakini kuna watu ambao wamemkosoa kama huyu mwanadada Zarina Nation ya kwamba hajapendeza, lakini pia licha ya kutopendeza alionekana kama ni mtu ambaye anakwenda kwenye baby shower. Dondosha comment yako, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu.